Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Paula pamoja na Marioo. Asubuhi nimetoka kuletea story kwamba bwana babake Paula ambaye ni P-Funk Majani amesema bwana yeye hana shida na mahari kutoka kwa Marioo, lakini kitu ambacho anawaombea ni wadumu tu katika mahusiano yao, waishi vizuri. Yani hicho ndo kitu ambacho anawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu, waishi vizuri, wadumu kwenye mahusiano yao. Mambo ya mahari sijui nini anadai atakuja tu baadaye, lakini cha msingi ni wadumu katika mahusiano kwanza, wapendane, amani ikiwepo, hayo mahari na nini hayana umuhimu sana. Watu wakasema kwamba bwana baba ana busara sana. Baba ana busara, baba ana hekima, sio wale wapenda pesa. Unaona bwana, sio wale wapenda pesa. Unakuta mwingine bwana, yani yeye pesa kwanza. Unaona bwana, hata angalii kwamba mtoto wake ataenda kuishi kwa amani au la, ila yeye anachokijali ni pesa kwanza, kitu ambacho sio poa, hakipo sawa. Unaona bwana. So hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa Marioo pamoja na Paula wakiwa kwenye benzi yao nadhani, ambayo Marioo aliweza kumzawadia Paula siku ya baby shower yao. So hapa wako katika misele za huku na kule, wana furahi, unajua zile huku na kule wanafurahi, mambo ni mazuri kweli kweli kwa upande wao. So hapa hii video bwana imepostiwa na comment za watu ni nyingi, kila mmoja akisema lake. Huyu akaja akasema kwamba sijui walikuwa wanaenda wapi malaika hawa jamani, sema hawa bwana ndoa kufunga lazima. Sema hawa bwana ndoa kufunga lazima. Yakaja akasema binti mdogo kweli, binti bado mdogo kweli, hata haja enjoy hata usichana wake. Anasema kwamba kabebeshwa mimba miaka 20, amekuwa kama mama. Unaona bwana. Kwa hiyo huyu hapa anasema Paula bado alikuwa ni mdogo sana, ubinti wake haja enjoy. Ndo kwanza miaka 20 tayari anabebeshwa mimba. Lakini kuna watu ambao wanazaa wakiwa na miaka 18, watu ambao zaa wakiwa na miaka 16, 15. Kwa hata mama yake pia Paula alimzaa Paula hajafika hata miaka 20. Sembuse Paula mwenye miaka 24. Naona bwana. Kwa hivyo Paula ukilinganisha na Kajala Masanja, Kajala alimzaa Paula na miaka kama 19 hivi, 18, lakini Paula ndo kwanza kabisa na miaka 24. Kwa hiyo ni mbali sana. Amekula bwana kwa upande wake. Hata kama atapata mtoto bado jana ataendelea tu kula. Yakaja akasema I enjoy vipi tena jamani, na ndio ana enjoy hivyo. Yakasema kwamba makasiriko tu. Kwa sababu kwamba bora yeye miaka 20, mimi nilibebeshwa na miaka 16, nao mwanangu yuko darasa la 6. Kwa sababu kwamba mimi nilipata first born wangu nikiwa na miaka 18 na kufika 20 nikapata second born. Na sasa hii niko na miaka 28 nilipata watatu na ndo wa mwisho. Akasema alhamdulillah, na ukiona huwezi amini, na ukiniona huwezi amini. Anasema mwacheni kafanya maamuzi sahihi. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa anasema sasa hivi ana miaka 28 lakini tayari ana watoto watatu na ndo mwisho. Kwa maana yake kuanzia miaka 29, 30 mpaka kufa kwake. Anasema hata hangaika tena masuala ya kuingia leba. Naona bwana. Kwa hiyo kuna wengine aga wana target kama hizo. Huyu akaja akasema huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hadi raha jamani, Paula ana enjoy hili penzi kwamba Paula ana enjoy hili penzi sana kuliko lile. Akaja akasema kwamba hakuna mapenzi hapo, kwa sababu kwamba ila mambo yalikuwa mengi mno, lile mambo yalikuwa mengi mno. Kwa sababu kwamba yani Paula hapa ndo kafika kama mimi tu kwa mume wangu alhamdulillah. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwanza yupo huru naye sana. Kwa sababu kwamba ya ukiwa na mtu upo huru, kwamba ukiwa na mtu na anasema kwamba ukiwa na mtu upo na uhuru naye wala moyoni kwamba walai moyo wangu unatulia sana, na nikikumbuka nilivyokuwa Nahangaika kutafuta mume. Uwi, sasa hivi siamini nimetulia. Nashukuru Mungu kwa kuniletea huyu kijana, na yeye anaitwa Omari. Alafu majina ya kina Omari wana mapenzi na wanajali mno. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba walai kwamba Allah kuweke kipenzi. Zipo nafasi wengi wanazitafuta. Anasema kwamba kibaya ukiangukia kwa mume wa mtu ni mtihani kweli kweli. So maana yake hapa anasema nafasi kama ya Paula wengi wanatafuta. Kwa hivyo anasema kwamba ukibahatika kupata mtu aliye sahihi basi unafurahia. Mwingine pia akaja akasema kwamba malaika si afunge mkanda ama huyu akaja akasema pia kwamba si atapaa. Kwa sababu kwamba wanapendezana jamani mpaka raha. Kwa sababu kwamba Paula ndo kafika hapo kama mimi nilivyofika kwa Simba na sitoki, I love you Simba. Akasema kwamba ndoa alifunga Alikiba na Amina na wa Mombasa na wakaachana. So kikubwa ni kupeana mbegu tu. Yakaja akasema raha sana kupendwa. Kwa sababu kwamba amenoga kweli kweli. Kama mimi shangingi mimba yako lini? Hasa kwamba kama we, mimi shangingi wewe mimba yako lini juu? Yakasa kwamba wanaendana sana, kwa sababu kwamba hadi raha jamani. Kwa sababu kwamba du eti malaika ui. Akaja akasema pia kwamba nasikia wapo zao. Kwamba nasikia wapo zao watatu. Ana maana gani hapa? Yakasa kwamba alikuwa anavujiwa. Yakasa kwamba wafunge ndoa tu jamani, ndo kilichobaki. Maana wanaendana sana. Yakasa kwamba mwanaume sura kama jiwe.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.